Shirika lisilo la kiserikali la Tumaini ya Maisha lililopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili limepokea msaada wa shilingi milioni 20 kutoka kwa kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom kupitia kitengo chake cha Vodacom Foundation ili kusaidia mpango wa lishe kwa watoto wenye saratani wanaolelewa katika kituo cha shirika hilo. Wakizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla ya makabidhiano, afisa mtendaji mkuu wa kituo hicho Daktari bingwa wa saratani Trish Scangan, kaimu mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Georgina Msemwa wamewataka wadau wengine kuunga mkono jitihada za Vodacom katika kusaidia kuboresha masuala ya afya kutokana na ukweli kwamba magonjwa ya saratani si magonjwa ya kuambukiza na yanaongezeka kwa kasi huku matibabu yake yakiwa ni ghali. Naye mkuu wa kitengo cha Vodacom Foundation Renatus Rweikiza amesema msaada huo ni kuunga mkono jitihada za wadau mbalimbali za kuboresha masuala ya afya na elimu, ambapo pia wafanyakazi wa Vodacom wamejitolea kufanya kazi mbalimbali za kuwasaidia watoto katika shirika hilo, kupeleka vyakula na vifaa vya usafi pamoja na kujichangisha fedha kwa ajili ya watoto hao.
Kuonyesha jinsi ambavyo Vodacom wanachukua ile nafasi ya social responsibility kuhakikisha kwamba kile wanachokuwa wanapata kama faida wanakitoa kusaidia jamii. Na kama wizara bado tunaona kwamba hii ni partnership iliyo nzuri kufanya ili kuendelea kutoa huduma stahiki kwa yale makundi maalum.
Kwa kampuni ya Vodacom kupitia Vodacom Foundation tumetoa milioni 20 kwa ajili ya kusupport hiyo nutrition program kwa kipindi hiki. Zaidi ya hiyo, wafanyakazi wa Vodacom kama unavyoona kwa wingi wao wamejitolea ili waje hapa kujumuika na watoto na wazazi na walezi wa hiki kituo kwa kufanya usafi na kuandaa vyakula mbalimbali huko jikoni.
Hii hela inasaidia watoto sana sana, kwa sababu nutrition ni muhimu sana kupona mtoto na pia kuvumilia na dawa. Anaweza kupata dawa zaidi na haraka, haraka zaidi mara ana nutrition vizuri.